Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, tunakutana tena kwenye Pata Ufahamu. Kipindi ni Morning Cup. Karibu sana ili uweze kupata ufahamu. Wadhamini kama kawaida kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Na leo tunajikita zaidi katika kipengele cha sababu za kutokukua kiroho. Sababu za kutokukua kiroho. Kwa undani zaidi ungana pamoja nasi, maana jana tulijifunza pia, mtu wa Mungu aligusia kwamba yani kuwa kanisani muda mrefu si kwamba ndio umekuwa kiroho.
Asante kwa kuniamsha nikiwa mzima. Asante kwa kumwamsha msikilizaji wangu na kumpa pumzi ya uhai na kumpa uzima na kumpa afya na kumlinda na hata kumpa kibali cha kuweza kusikia sauti hii ambayo inasikilika kutoka katika kituo cha Divine Radio. Baba, ninaomba uwepo wako asubuhi ya leo, mamlaka yako, nguvu zako na uweza wako uweze kutamalaki juu ya anga la Tanzania, ukatuatamie, ukatufunike kwa uvuli wa mbawa zako, sisi waja wako, watoto wako tunaohitaji msaada, maana sisi ni tegemezi. Tunakuhitaji wewe asubuhi, mchana na jioni, na tunamwaga mioyo yetu, tunatuliza mioyo yetu kwako na mbele zako, ili upate kutuhudumia kupitia neno lako la uzima. Ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Jana niliishia kwamba mtu aliyekuwa kiroho kila siku anaweza kupata mabadiliko katika maisha yake na utendaji kazi wake kwa sababu ya ushirika wake na Mungu, kitabia, kimwenendo na namna ambavyo anakabiliana na changamoto zinazoweza kumkabili kwa sababu ya kuongezeka katika kumjua Yesu. Na unapomjua Yesu maana yake umemjua Mungu. Na nikasema kuombewa si vibaya na watumishi au wachungaji au mchungaji wako, na kumshirikisha changamoto unazokutana nazo au unazozipitia ni vizuri, isipokuwa usikae kuwa tegemezi kwa kutafuniwa na wewe unaachama alafu unalishwa unameza. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kumalizia somo letu linalosema usiwe mvivu wa kusikia ili uweze kukua kiroho. Na leo tutaangalia sababu za kufanya wewe ukue kiroho au sababu za kutokukua kiroho. Sababu ya kwanza ambayo inawakabili wana wa Mungu, na Yesu anasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Kwa nini wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru? Wao katika mambo ya giza si wavivu. Wakiambiwa usiku kutembea uchi wako tayari kwenda. Wakiambiwa wabebe viungu wakavunje njia panda hata mchana wako tayari. Wakiambiwa wakaoge njia panda katikati ya barabara, watabeba maji, wataoga barabarani wakiwa uchi na wataondoka, na wataambiwa kwamba hakuna anayewaona, watafanya. Wakiambiwa wavunje nazi, wakiambiwa wavunje mayai, watafanya. Kwa hivyo wao si wavivu wa kusikia juu ya maagizo wanayoelekezwa na mkuu wa giza au mawakala wa giza. Wakiambiwa wakazindike, kuna mtu mmoja nilikuwa namjengea nyumba yake, mama mmoja ni tajiri mzee tu. Siku moja nilipokuwa nimejenga nyumba yake na pima hapo, akaja na makaratasi akasema nimepewa na nabii mchungaji, kabla hujaanza kuweka zege uweke makaratasi haya kama kuzindika nyumba. Nikamwambia nyumba haizindikwi kwa Biblia wala karatasi za Biblia, bali ni neno lako unalolitamka, kwa sababu Mungu amekupa kibali cha kujenga. Na huyo mtu aliyempaga hayo makaratasi alishafariki kwa njia ya kutatanisha. Nataka niseme wana wa Mungu, sababu zinazomfanya mtu asikue kiroho. Sababu ya kwanza, watu Kuwa wavivu wa kujifunza neno la Mungu. Wanataka watafuniwe ili wao wameze. Wanataka wapewe vitu ambavyo vinaweza kuwasaidia kwa badala ya kuliamini au kulishika neno la Mungu. Hii ni pamoja na kusikia neno, kulipokea neno na kulitendea kazi neno kwa kulitii. Hizi ni hatua ambazo mwana wa Mungu anatakiwa awe nazo au azichukue ili aweze kukua. Unapokuwa mvivu wa kutokupenda kujifunza neno la Mungu, na ili neno ukilipokea na kulitendea kazi, mwisho ulitii hilo neno linaagiza nini. Watu wengi wanataka watii amri au sheria badala ya kutii neno la Mungu. Ni kweli neno la Mungu ni sheria, ni agizo, lakini haina maana ni zile amri 10 zilizopeanwa na Musa kule mlimani kwenye mbao. La hasha, neno la Mungu ni Yesu Kristo. Na jana nilifafanua zaidi, na hata usiku ya majira ya jioni wakati wa semina ya maombezi nilifundisha nguvu ya udhihirisho iliyoko ndani ya jina la Yesu, kwa kufungua watu, kuponya watu, kuwafanya watu wapate maarifa, wawe na ufahamu juu ya Mungu na waweze kujisimamia wenyewe. Kanisa la leo limekuwa na watu wavivu wa kujifunza neno la Mungu. Sasa hapa nataka nikwambie kuna neno la Mungu na kuna maandiko yaliyoko kwenye kitabu cha Biblia. Tofauti ya maandiko na neno la Mungu ni hii. Maandiko ni kila neno lililoandikwa humu ambalo halikuvuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, kuna maneno yaliyonenwa na watu, kuna maneno yaliyosemwa na shetani, kuna mawazo ya watu, lakini neno la Mungu lenye uzima ndani yake uhama na kuingia kwa mtu na kumbadilisha huyo mtu akawa neno, akafanana na neno, na hilo neno linakuwa uzima wa mtu, na ndilo linalosababisha uponyaji juu ya magonjwa ulionayo au maradhi ulionayo. Neno uhama kutoka kwenye maandiko kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako huweza kuliuisha lile neno na kumsababishia yule msikilizaji, mwanafunzi anayetaka kujifunza kuweza kusababisha mabadiliko. Na ndio maana kunahitajika utii, kujifunza, kusikia, kupokea, kutendea kazi na mwisho kulitii. Nimesema kanisa la leo tumeshindwa kujifunza neno la Mungu, tunafundisha maandiko. Watu wanapewa mistari, wanaandika kwenye madaftari, lakini hawawezi kubadilika kwa sababu ni sheria, ni torati, ni maagizo, ni mafundisho ya wanadamu kulingana na matakwa au utashi wa yule anayefundisha. Watu wengi hawataki mafundisho, ila wanataka kuona matokeo kama miujiza, ishara na maajabu. Watu wengi wanataka ishara, miujiza, maajabu. Mimi leo nilikuwa naangalia video ambayo nilichukua kwa simu wakati tumeanza ibada mahali hapa kwenye viwanja vya Divine Radio. Ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 10 2015. Nilikuwa nimekodi mahema, nimekodi kinanda, nimepewa na Johnson kaspika na viti, na tukawa tunaimba hapo. Na niliangalia watu waliokuwepo kipindi kile, walikuja kwa sababu walikuwa na matatizo. Wengi wao walikuwa na matatizo, Na yale matatizo yaliwapelekea kukimbia kule walikokuwa nasali au wanaabudu ili matatizo hayo yatoke. Baada ya uponyaji kufanyika, ishara na miujiza kutokea, wakaamua kukaa nyumbani, wakarelax. Kwa hivyo watu wengi hawapendi mafundisho. Kadiri tunavyoendelea kuwafundisha, watu wengi huchoka, watu wengi hukata tamaa, kwa sababu walikuwa wanatarajia kuona kila mara waone miujiza, ishara, maajabu. Hiyo ndio imani yao. Mungu sio ishara, Mungu sio miujiza, Mungu sio maajabu. Mungu ni Mungu anayejidhihirisha katika neno lake. Yesu Kristo hawezi kujifunua kwako kupitia ishara na maajabu. Huwa hajifunui. Maanake watu wengi wanadhani wanapoona ishara, wanapoona maajabu, wanadhani ni Yesu. Nitakwambia na utashangaa kwa nini anajifunua kwetu kupitia neno lake. Huwezi kuanza kuombea watu au mapepo yakaanza kumanifesto alafu ukasema ni Yesu kabla ya neno lake kuhubiriwa. Mahali palipo na neno, Mungu hujifunua au Yesu Kristo hujifunua kwa wale waliolipokea lile neno. Kupitia neno hilo, basi ishara na maajabu huanza kutokea. Kazi ya ishara na maajabu ni kulithibitisha neno la Mungu pale linapofundishwa na pale linapohubiriwa kwa usahihi na watu wanaolisikia wakaliamini, ndipo ishara na maajabu na miujiza hufuatana na lile neno. Kwa nini? Hata shetani anatenda maajabu. Ndio maana unakuta kuna watu wanaweza wakapaa, watu wengi wanaweza wakafanya vituko vya ajabu kabisa. Kwa hivyo ishara au maajabu au miujiza sio dalili ya kujifunua kwa Yesu, bali neno lake linapofundishwa au linapohubiriwa kwa usahihi na watu wakalipokea, wakaliamini, wakalitii, ndipo Mungu hujifunua katika neno. Watu wengi wanapokusanyika mahali pamoja ambapo neno la Mungu linafundishwa au linapohubiriwa, huwa wana kiu na shauku si ya kujua neno la Mungu, bali ya kutendewa na Mungu. Siku moja nilitoa mtihani, nikasema nataka watu waandike mahitaji yao, waandike mahitaji yao yanayohusiana na kile ambacho Mungu anatakiwa awatendee, na wao waandike commitment zao kwa Mungu, yale ambayo watayafanya kwa Mungu. Wapendwa, wengi waliandika shida, waliandika matatizo. Nikawaambia ya kwamba Mungu hashughuliki na shida au matatizo. Mungu anaangalia commitment yako, ule uwajibikaji wako. Usipowajibika ipasavyo kwa Mungu na kujitoa wewe kwa Mungu na kuliamini neno lake, si rahisi ukajenga uhusiano na ushirika mzuri na Mungu, na Mungu hawezi kujifunua kwako. Kwa hivyo watu wanapokusanyika, msemo wa Kiswahili unasema ukiona tai wamekusanyika ndipo palipo na mzoga, lakini tai huwa hali mzoga. Kunguru na mwewe au wale tai wazee ndio wanaweza kula mizoga. Watu wengi wanakuwa na kiu na shauku, si kwa sababu wanataka kumwona Mungu akijifunua kwao kupitia neno linalohubiriwa au linalofundishwa, bali ni kutendewa.
Wengi wanakimbia matatizo ambayo yanawasonga. Wengi wanakimbia changamoto wanazokutana nazo huko, lakini si kwa nia ya kujifunza. Kuna watu wameridhika kuitwa MCGRA, MTAG, Mennonite, Mruteli, Mkatoliki. Ameridhika tu kwa sababu ameitwa jina la dini au jina la dhehebu. Kuna watu wanampenda mchungaji wao kwa sababu anatenda ishara na maajabu. Kuna watu wanampenda pengine mchungaji wao au dhehebu lao kwa sababu wao wana sheria, wana amri, wana taratibu, wana mbinu, wanazika, wanaoza, wanafanya vitu vyote vya kijamii. Kwa hiyo mtu anakaa kwenye dini hiyo akitarajia kutendewa vitu na Mungu pamoja na watumishi. Anajiegesha kwa sababu ya dini ya baba yangu, dini ya mama yangu, dini niliyorithi. Kwa hivyo si kwa nia ya kujifunza. Na kama watu wengi wangependa kujifunza, maana yake tungekuwa na watu ambao ni wahatari mno kiufahamu, kimaarifa, kiujuzi, kiutendaji, kiuchumi, kimaisha. Tungeona maboresho, tungeona hatua kubwa. Huu mji wa Kahama toka tulipoanza kuhubiri umeanza kuwa na watu ambao wanakimbia na kufanya vitu vikubwa. Ishara na maajabu yanaanza kuonekana kwa sababu kuna watu waliopenda kujifunza au wanapenda kujifunza na kulitii neno la Mungu ili Mungu apate kujifunua kwao. Kwa hivyo usiwe na kiu na shauku kwa sababu una matatizo ili Mungu akutendee. Wanapenda kufundisha kwamba usipende kumtumia Mungu, penda Mungu akutumie, maana amekuumba kwa ajili yake. Hujaumbwa kwa ajili ya Mungu, umeumbwa kwa ajili ya Mungu, hujaumbwa kwa ajili yako. Maana kuna watu wanataka kuwa katika nafsi zao, ubinafsi wao, maisha yao, upekee wao wenyewe. Kwa hiyo wanataka faida kwa ajili ya Mungu ili wajinufaishe wenyewe wao na familia zao, lakini si Mungu. Kwa hivyo usisubiri zaidi kipindi cha maombi na maombezi kuliko unavyokuwa na kiu ya kusikiliza neno la Mungu. Mimi pale huwa nawaangalia watu. Wakati nafundisha, kuna mtu kabisa anazama, analala na usingizi. Huyu anasubiri sasa maombi. Ukiona wakati wa maombi ndiye anarusha mikono, ndio anarusha miguu, ndio anasema sema. Lakini wakati wa neno hawako tayari kusikiliza Mungu anasema nini. Kwa kifupi, kinachowapelekea watu kama hao si neno, bali ni maombezi yanayotolewa sehemu husika kwa ajili yao. Mimi nimekuwa na watoto wa kiroho hapa, wanafunzi wa Yesu, miaka mingi wamekuwa pamoja na mimi na hawajawahi kuniacha wala kutoroka, kwa sababu walivyokuja sivyo walivyo sasa, maana mabadiliko yamekuwepo. Kama nilivyosema, mtu anayekuwa kiroho kila siku kuna mabadiliko katika maisha yake, katika utendaji kazi, ushirika wake, uhusiano wake na Mungu, kitabia, kimwenendo na namna anavyokabiliana na changamoto zinazomkabili, kwa sababu ameongezeka katika kumjua Yesu na hatimaye amemjua Mungu. Biblia inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kweli kweli. Watu wengi hawataki kuijua kweli. Watu wengi hawataki kuipenda kweli. Tunapoijua kweli maana yake, au tunapoifahamu kweli maana yake, tunawekwa huru katika fikra, mitazamo juu ya Mungu. Na mambo mengine ya kitoto hatuwezi kuyafanya tena. Hatuwezi kukimbilia vitu ambavyo haviwezi kutusaidia. Sikiliza, Yesu anawaambia Wayahudi, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale wanafunzi, wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Kukaa katika neno lake maana yake nini? Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi ni uzao wa Ibrahimu, wala hatujawahi kuwa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hao Wayahudi, hajawaambia watu wakahama, anawaambia Wayahudi. Sikiliza sasa. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Kutomwamini Yesu na kuendelea kushikilia mapokeo, sheria za Musa, maneno ya manabii yaliyopita, ndiyo kutenda dhambi. Anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana yake unakuwa mtumwa wa Torati, mtumwa wa sheria, mtumwa wa mapokeo, mtumwa wa dini, mtumwa wa maagizo na mafundisho ya kibinadamu. Madanganyo matupu, elimu ya bure isiyokuwa na faida. Kwa wana wa Mungu, Yesu anatuambia hivi, maneno atuambiayo ni uzima. Nini maana yake? Uhuru upo kwenye kujua kweli ya kimungu. Si kwa sababu tumekaa kwenye makanisa, si kwa sababu tumepewa vyeo vya uzee wa kanisa, si kwa sababu sisi ni mashemasi, si kwa sababu sisi ni waimbaji, si kwa sababu sisi ni wachungaji. Uhuru upo kwenye kuijua kweli ya kimungu. Maana kuna kweli ambazo sio za kimungu. Na uzima uko katika kuliamini neno la Mungu. Hauko mahali popote. Hauko kwenye vitu. Hauko kwenye kumtumia Mungu ili upate faida ya kile kilichokuwa unakitaka au unakitafuta. Jambo la pili ni maombi yanayotegemea jambo la kwanza. Huwezi kuwa mwombaji kama hujui neno la Mungu. Na kujua neno la Mungu sio kukariri mistari. Maana watu wanajua kukariri mistari, wanamwambia Mungu imeandikwa. Anaambiwaga shetani, haambiwi Mungu imeandikwa. Maana Mungu ni neno. Kilichoambiwa ni shetani, aliambiwa maandiko, hakuambiwa neno. Maana maneno yanauisha, ni roho, lakini maandiko yanaua, maana yake ni mifupa. Mengine ni sawasawa na kichaka, ni msitu. Sikiliza mwana wa Mungu, maombi ni swala la pili linalotegemea la kwanza. Kama jambo la kwanza halijafanyika, hakuna mafundisho ya neno sahihi. Wewe unapayuka tu, unarukaruka tu, unawaambia watu amen, haleluya, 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 Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe nyingi. Hapa hakuna neno, ni usanii. Sikiliza wana wa Mungu, kama jambo la kwanza halijafanyika la kufundisha neno la Mungu sahihi, kama jambo la kwanza halijafanyika, yaani wewe kuijua kweli na kuiamini hiyo kweli, maombi hayana nafasi yoyote ya kukuweka huru nje ya kweli. Uponyaji uko kwenye kweli, kwenye neno, kweli ya kimungu. Nitakufafanulia nini maana ya kweli ya Mungu.
Kinachoweka huru mtu au kinachokuweka huru ni kweli ya neno la Mungu na si maombi ya mtumishi. Watu wengi wanaamini katika maombi ya mtumishi, hawaamini katika kweli ya kimungu. Ndio maana bado watu hawaamini kama Yesu alishakufa msalabani. Wanajua atakufa sijui lini, na watu wako kwenye maombolezo, wanamuombolezea Yesu aliyekufa. Wanajitesa, wanajiadhibu, wanajiweka kwenye vifungo ili eti Mungu awatendee. Ukiifahamu kweli na kuweka huru kweli kweli. Kwa hivyo watu wengi wanapenda maombi na maombezi, lakini hawapendi neno la Mungu ambalo linaweza kuwapa ufahamu, na huo ufahamu wakawa huru kifikra, kimtazamo, kimaisha, kihuduma, kikazi, kiuchumi na kadhalika. Maana tunakuwa tumefunguliwa fikra. Maombi yanaweza kuiweka ile kweli na nguvu iliyoko ndani ya kweli hiyo ianze kufanya kazi. Na ndio maana tunapolitaja jina la Yesu, nguvu ya udhihirisho wa utendaji kazi kupitia Yesu ambaye ndiyo Yesu, ndiyo neno, ndiyo kweli ya Mungu. Maana yake aliyefunua Mungu ni neno, ni Yesu aliyevaa mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Kwa hivyo neno Yesu anapotajwa katika usahihi, niliwahi kufundisha ni kwamba usimtumie Mungu kwa faida yako bila uhalali, ukadhani ni Mungu, kumbe ni matakwa yako. Tunahitaji kumtumia Yesu kwa faida ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili yeye atukuzwe ndani yako na Mungu atukuzwe ndani ya mwana na mwana atukuzwe ndani ya kanisa, ili watu wapate kuyaona matendo ya Mungu yakidhihirika kupitia kweli inayohubiriwa. Kama kweli haijahubiriwa, watu wanahubiri sheria, wanahubiri amri, wanahubiri dhambi, wanahubiri vitu ambavyo vinawafanya kutisha watu, kuwatisha tisha kwamba wataenda jehanamu. Naambia jehanamu inakuhusu wewe, wewe haitakuhusu. Maana yake kile unachomhukumu mwenzako, anasema msihukumu nanyi mkaja kuhukumiwa. Hukumu ile muitoayo au hukumu ile muhukumuyo ndicho kipimo mtakachopewa. Kadiri unavyozidi kuhukumu watu ndivyo hukumu zako zitakavyokuwa nyingi. Kadiri unavyowaambia watu juu ya dhambi zao ndivyo na dhambi zitakavyokulemea. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko. Leo watu wengi tunawatwisha watu mizigo, lakini sisi hatuko tayari kuibeba kwa sababu hatutaki kuifundisha kweli, ili kweli iwafanye kuwa huru. Leo nataka nifunguke ili hizi sababu za kutokukua kiroho zisiendelee kuwepo ndani yako. Hata kama we ni mtumishi, kubali kabisa kwamba unahitaji kujifunza juu ya kweli Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu, sio mambo yaliyopita na wakati au yaliyopitwa na wakati. Na ndiyo hii sababu inayofanya watu wengi kuombewa wakapata nafuu kwa muda mfupi, na baadaye hali yao inakuwa mbaya zaidi na matatizo yao kuendelea kuwa pale pale, kwa sababu watu wamekuwa wavivu, hawataki kujifunza neno, hawataki kuliamini neno, hawataki kulitii neno. Wao wanataka wawekeage mikono tu. Mtaota vipara kama kipara cha Mwemezi. Utasema nani alikuwekea mkono? Inawezekana mimi nilikuwa naombewa, ndio maana nywele ziliisha. Kwa nini? Kwa sababu si swala la maombi ya mtumishi wa aina fulani, mwenye cheo, mwenye heshima, mwenye kujulikana. Ni swala la mtu mwenyewe kuijua kweli. Tunapoijua kweli na ni swala la kuijua kweli Ndiyo kumjua Kristo. Na usipoijua kweli huwezi kumjua Kristo na kumwamini Kristo. Maana Kristo ni neno lililo hai ambalo ni nuru ya ulimwengu, na nuru hiyo ndiyo inayomtia mtu uzima. Yesu anasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Uvivu wetu wa kujifunza neno la Mungu na kulifanyia kazi ndiyo sababu inayopelekea watu wengi kuwa wachanga kila siku na kuwa tegemezi, wakihitaji watu wengine waweze kushughulikia matatizo yao. Watu wanazunguka kanisa hili kwenda lile. Kuna wimbo waliimba zamani Ukombozi, usizunguke zunguke ukitafuta miujiza na kuwekewa mikono na watumishi mbalimbali. Ni kweli watu wengi wanatafuta namna ya kuweza kujiondoa kwenye changamoto, lakini hawataki kujifunza. Haya ni makosa makubwa ambayo tunayatenda, na Biblia inasema wanaomjua Mungu watatenda mambo makuu. Na pia inasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Hatutendi mambo makuu kwa sababu tunaombewa. Tunatenda mambo makuu kwa sababu tunamjua Mungu. Kwa hivyo kuna tofauti ya huduma, kuna tofauti ya utendaji kazi katika kuperform kwenye huduma. Hauwezi kutenda mambo makuu kwa sababu unaombewa, unatabiriwa, watu wanaona mambo yako, wanaweza wakakuambia miaka ya kuzaliwa, kijiji ulichozaliwa, tarehe uliomaliza shule, shule uliosomea, wakataja na nguo ulizovaa za ndani, wakataja na ubini wako, wakataja kila kitu. Matatizo yako pale pale. Watakupa la chumvi ulambe, nyingine uoge, unywe, mafuta ukanyage, mafuta unywe, mafuta ujipake, vyovyote vile, matatizo yako pale pale. Jana nilisema kuna watu wanapanda mabasi kwenda kula keki, wakati keki zimejaa hapa kwa wakina mama wengi wanapika keki. Mnawanyima hela, mungenunua hizo keki mkaziombea mkala, kama hiyo keki inaweza ikasababisha upako. Sikiliza wana wa Mungu, hauwezi kuwa na amani, maana yake mafanikio na fanaka. Kuna fanikio na fanaka, ndiyo kuwa na amani. Kuwa na amani ni mafanikio na fanaka katika maisha yako, kwa sababu tu umeombewa. Huwezi kupata baraka kwa sababu unaombewa. Mambo haya yanakujia kwa sababu unamjua Kristo. Ukimjua Kristo ambaye ni sura yake Mungu, utimilifu wa Mungu, ukamilifu wa Mungu, uhalisia wa Mungu, ndio unaosababisha nini kinachoweza kufanyika kila wakati kusababisha matokeo sahihi unayoyataka kwenye maisha yako katika kila changamoto unayokabiliana nayo. Mema hayawezi kukujia eti kwa sababu unaombewa. Yanakujia kwa sababu unamjua Kristo, unamjua Mungu. Ukimjua Mungu utajua nini cha kufanya kila wakati ili kusababisha matokeo sahihi utakayo au yatakayo katika kila changamoto unayokabiliana nayo. Ukimjua Mungu utatembea na Mungu, na Mungu atajidhihirisha kwako katika kazi zako zote unazozifanya. Hutakuwa mtu anayeotaota mandoto machafu. Hutakuwa mtu mwenye kuweweseka weweseka. Hutakuwa mtu mwenye kulogwalogwa. Na hata kama wakiloga, Mungu anakulogozoa. Hata wakikutumia majini yanawarudia wao.
Hata wakikutega njiani ili ufe kwa ajali, ajali zinawapata watoto wao. Kwa hivyo ukimjua Kristo umemjua Mungu, na ukimjua Mungu utatembea na Mungu, na Mungu atajidhihirisha kwako. Nataka leo hizi sababu zinazokufanya usikue zikuachie ili uanze kutembea na Mungu. Mpendwa, unahitajika kukua kiroho ili uweze kumpendeza Mungu. Uwe God is chaser, yani umfuate Mungu, umfuate Kristo kila mahali anapoenda. Kanyaga kwenye nyayo anazokanyaga, tembea kwenye nyayo anazotembea. Sasa mtu ataniambia, hivi nyayo za Yesu ziko wapi? Sasa kama unaye utaziona, kama huna utaziona. Kuna somo la uinjilisti linasema wanaodhani wanaye kumbe hawana, na wanaodhani hawana kumbe wanaye. Kwa hivyo kuna mtu anayeweza kadhani anaye Kristo, lakini kumbe hana Kristo. Anamtaja kwa midomo yake, lakini moyoni mwake amemuondoa, amemkataa. Ili uweze kuwa na amani, ili mema yaweze kukujilia, ili utende mambo makuu, ni pale unapohitaji kukua kiroho, umpendeze Mungu katika hatua zote za maisha yako. Ni kwa kumjua Kristo peke yake ndipo utakapompendeza Mungu. Ni kwa kumjua Kristo ndipo tunapoweza kukua kiroho kiasi cha kutufikia utimilifu wa kimo cha Kristo, cheo. Kadiri unavyomjua Kristo unaanza kupata utimilifu au kufikia utimilifu wa kimo cha Kristo. Kuna watu wengi wanapinga kwamba mtu hawezi kufikia utimilifu wa kimo cha Kristo. Ndipo wale waliofikia wanatenda makuu, na wapotenda makuu kuna amani inakuwa juu yao, mafanikio na fanaka zinakuwa juu yao, kwa sababu wameijua kweli, na hiyo kweli imewafanya kujitambua. Kuwekwa huru ni kujitambua. Kuwekwa huru ni kujua kila ambacho Mungu amesema juu yako na anataka nini ili wewe uweze kukitekeleza. Usimame kwenye nafasi yako, utumikie kusudi la Mungu, uwajibike kwenye nafasi yako ili Mungu ajidhihirishe kwako na mema yaweze kukujia. Sababu ya pili, kukosa mafundisho halisi ya kweli yanayomfunua Kristo katika fahamu zetu. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanafundisha. Mimi nimekuwa nikisikiliza sana redio mbalimbali zinafundisha maneno ya dini. Hazilengi mafundisho halisi ya kweli yanayomfunua Kristo katika fahamu za Mungu, fahamu za mtu. Wanafundisha sheria na amri, mapokeo, dhambi, dini, acha dhambi, acha dhambi. Hayo sio mafundisho. Mafundisho ya Kristo yanamfanya mtu awekwe huru kwenye fahamu zake, amjue Mungu kwenye fahamu zake, na nguvu ya udhihirisho wa Kristo inaonekana na kuweza kutenda mambo makuu kwenye maisha yake. Sikiliza mwana wa Mungu, mafundisho ya Kristo Yesu yamekuwa nadra sana kwa kipindi hiki ukilinganisha na mafundisho yanayomfunua Kristo ambayo msingi wake ni mapokeo ya wanadamu yaliyoandaliwa kwa makusudi ya wahusika kujipatia wao faida. Anakutisha juu ya matatizo yako ulionayo kwamba magonjwa yako yatakuua, njoo kwa Yesu. Sasa usimuite kwa sababu ana magonjwa aje kwa Yesu. Aje ajue kweli ya Mungu inavyoweza kufungua tumbo lake, kweli ya Mungu inaweza kufungua mikono yake, kweli ya Mungu inaweza kufungua ufahamu wake, kweli ya Mungu inaweza kumfanya mtu huyu ajisikie akiwa huru kwenye taifa lake la Tanzania. Ameokolewa kwa neema kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, na mambo yote yanaendelea. Hata kama anakutana na changamoto, bado anaweza kukabiliana nazo, na bado Mungu wa amani anaweza kumuonekania, bado mambo yake yanaendelea kufanikiwa. Kwa hivyo misingi mingi ambayo inafundishwa ni mapokeo ya wanadamu yaliyoandaliwa kwa makusudi ya kujipatia faida wao wenyewe. Ukiona mtu anatishatisha, utakufa, utaenda jehanamu, muogope sana, muogope sana kama ukoma. Lakini pia kukosekana kwa mafundisho haya ni kwa sababu ya uvivu wa kumtafuta Mungu kwa ajili ya neno lake, wa watumishi wenye dhamana ya kufundisha na kuhubiri kweli ya Mungu au neno la Mungu. Mafundisho mepesi, mafundisho viporo. Unajua, unapofundisha vitu vya kale, maana yake ni mafundisho viporo. Tunaweza tukapata reference, tukarejea kwenye mafundisho ya nyuma, lakini kwa misingi ya kuweza kujenga, kujua hiki kilifanywa, kilitendwa, watu wa zamani waliokosea, watu wa zamani waliofanikiwa, ni wale waliosikia Mungu anataka nini, wakafanya, wakafanikiwa. Lakini pia mafundisho haya yanapokosekana kwa sababu ya watumishi wenye dhamana ya kufundisha na kuhubiri neno la Mungu, wanafundisha kimazoea, na ndio maana mafundisho yao yanakosa nguvu inayosababisha badiliko katika maisha ya wanaosikia. Watu wanabaki vile vile. Nilifundisha kwamba jiwe la mtoni huwa halinywi maji wala halikogi, halitakatishwi na maji yanayopita juu yake. Watu wengi tumekuwa mawe yanayokaa mtoni, tunateleza, mtu akikukanyaga anaanguka na kuvunja meno. Mafundisho haya yanakuwa mepesi. Usifundishe mafundisho mepesi mepesi. Wenzetu dini fulani wao wameshikilia siku, mwandamo wa mwezi, sabato na nini na nini, kuwatisha watu tu. Hivyo ni vivuli. Neno la Mungu linasema hayo yote yaliyotangulia yalikuwa ni kivuli. Sisi hatuhitaji kivuli, tunataka mtu anayesababisha kivuli. Tunamtaka Kristo ambaye alikuwa yupo lakini anasababisha kivuli. Mafundisho mepesi yasiyokuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Watu hawaguswi ndani ya mioyo yao, dhamira zao hazigongi, haziwaelekezi kwamba hapa hawajafika kwenye kiwango. Tunataka watu wafike kwenye kiwango fulani kupitia mafundisho yenye uvuvio wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Nataka nitoe wito kwa watumishi wa Mungu ya kuwa wajitoe kwa Bwana kwa ajili ya kondoo wa Bwana. Sio kondoo zako, kondoo wa Bwana. Yesu alimwambia Petro, Simoni Bar-yona, wanipenda? Akamwambia ndio Bwana nakupenda.
Akasema lisha kondoo zangu, chunga wanakondoo zangu, linda kondoo zangu. Kwa hivyo tunatakiwa kulisha wanakondoo, kulisha kondoo, kuchunga kondoo. Na hawa kondoo tumepewa dhamana. Jana nilisema hakuna mshirika wa mtu, hakuna muumini wa mtu wala wa kanisa. Waumini ni wa kanisa, waamini ni wa Kristo, washirika wa ushirika. Kwa hivyo natoa wito kwa watumishi tunaotenda kazi pamoja, wajitoe kwa ajili ya wanakondoo na kondoo za Bwana, wamtafute Mungu, sio kwenda milimani kufanya usanii na kuanza kujipublish kwenye mitandao ya kijamii kwamba wako kwenye maombi mlimani, ili Mungu aweze kujifunua kwao kwa ajili ya kondoo za Bwana. Iwapo tutakosa mafundisho sawasawa na ufunuo wa Mungu kwa saa husika, hatutaweza kukua kiroho. Sisi tunaowafundisha hatujakuwa kiroho, na wale tunaowafundisha ni watoto wachanga. Kwa hivyo wote wanakunywa maziwa tu, maziwa tu, hawawezi chakula kigumu wanapokutana na changamoto. Wataambiwa ili matatizo yaishe wafunge. Hicho sio chakula kigumu, huko ni kutafuta njia mbadala. Hata wachawi wanafunga, majini yanafunga, mapepo nayo yanafungaga, hata majambazi wanafunga. Kufunga ni kunuia kufanya jambo fulani, kuazimia kufanya jambo fulani. Kwa hiyo hata wachawi, majambazi wananuia, wanaazimia kuiba, na wakati mwingine wanajinyima chakula kwamba tutakapokwenda tukute mtu kalala usingizi. Si wanakufunga, wanapotamka tayari ule usingizi utakupata. Maana yake mapepo ndiyo yanayo demonize, yanakudemonize, wanakuja wanakuingilia usiku, wanakuibia. Iwapo tutakosa mafundisho sawasawa yenye ufunuo wa kimungu kwa saa husika, tutapeleka mafundisho viporo, mafundisho mepesi, tutakuwa tunawananga watu, tunawasema watu, tunachukua muda mrefu kutangaza matangazo marefu, kuhamasisha michango na kadhalika. Ni kweli tunahitaji neno la Mungu ili tuweze kukua kiroho, lakini Mungu ndiye anayejua kwa sasa tunahitaji nini katika neno lake ili tuweze kukua kiroho. Jumapili nilifundisha jenga uhusiano wako na Mungu, jenga ushirika wako na Mungu. Na somo hili likalandana na yale niliyokuwa nimeyafundisha kama chanzo cha kukufanya wewe uone umuhimu wa kujenga ushirika wako na Mungu. Tunaweza tukajiandaa kumtafuta Mungu. Tunaweza tukajiandaa kusoma neno la Mungu, lakini Mungu anataka kulingana na watu wake, mahitaji yao walionayo kwa wakati ule. Sasa hivi Mungu anatutaka tumtafute, tumjue ili tuwe na amani, ili mema yaweze kutujia. Na mwaka huu ni mwaka wa kula mema ya nchi, lakini sharti ukubali na kutii. Ukubali nini? Ukubali kujifunza neno lake, kulisikia, kuliamini, kulitii na kulitendea kazi. Na Mungu ni lazima aweke neno linalofaa kwa wakati wa sasa kwenye mioyo ya waamini kwa ajili ya watu wake. Mungu ndiye anayeliweka lile neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi.
Ni kweli tunahitaji kufundisha na kuhubiri neno, lakini lile ambalo linawafaa watu kwa wakati huu sasa, linalohusiana na mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu. Na ndio maana tuko tayari kuyaacha mapenzi yetu, bali mapenzi ya Mungu ndiyo yatendeke au yatimizwe. Neno hili, mhudumu wa neno analipata moja kwa moja kutoka kwa Bwana mwenyewe, kulingana na kiu na shauku ya watu kujifunza, kulingana na njaa na kiu ya watu kutaka kumsikiliza Mungu anasema nini kwa ajili yao. Kwa hivyo tunapozoelea maisha ya wokovu na kuyaona ni kuwa maisha ya kawaida, hatuhitaji bidii. Yanahitajika bidii, inahitajika bidii ya rohoni. Hii ni tatizo, na hasa kwa Wakristo wa sasa. Watu wamezoelea wokovu, watu wamechukulia ni maisha ya kawaida sana na hawayapi kipaumbele, pengine ni jambo la pili na kwa wengine ni jambo la tatu. Unakuta mtu ameokoka lakini hasomi neno la Mungu, ameishia kuandika tu maandiko, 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 wala hatafakari neno la Mungu, haombi, afungi. Sizungumzii kufunga chakula, kufunga vitu vya ovyo ovyo. Macho yako yanaona nini? Masikio yako yanasikia nini? Nini unachotamani kula? Sio kila kitu unaweza ukalishwa, sio kila kitu unachopewa unaachama tu na meza. Unaweza ukameza mfupa. Hashuhudii. Watu huko mtaani hawataki kujulikana kama wameokoka, hawahudhurii ibada, na akija kwenye ibada kwa sababu ana shida siku hiyo. Mimi nawaonaga wengi wanakuja, utaona wamejitokeza. Tulikuwa nao hapa miaka ile ya 15. Ukiona ametokea 22, ujue sasa yamemfika hapa. Siwaoni hata sasa. Wanakuja tu kupata dozi kanisani, dozi tu. Akishapata dozi anaendelea na maisha yake yale yale. Na iwapo atafanya mambo haya, atayafanya mazoea. Watu wengi wana mazoea. Wamemzoea Mungu, wamemzoea mtumishi, wamezoea maneno ya Mungu, wamezoea kanisa, wamezoea madhehebu. Mpaka mtu anajiita mimi ni MTAG, mimi ni MCGRA, mimi. Ni mazoea mabaya sana ambayo hayatakufanya umjue Mungu. Mazoea hayawezi kutufanya sisi tukue kiroho. Kuzoelea wokovu na dini ni kizuizi cha ukuaji wetu kiroho katika kumjua Mungu. Mazoea yana tabu, aliimba Mbaraka Mwinshehe. Watu wengi wana mazoea. Tukitaka kukua kiroho ni lazima tutupe nje mazoea. Tupa mazoea yako. Oh, mimi nasali madhabahu ya ukombozi na urejesho. Achana na maneno ya kusali. Mtumikie Mungu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mjue Mungu, lijue neno lake, liamini neno lake alilolisema. Kama hivi ninavyofundisha, nafundisha kweli yote, siachi hata chembe. Kuna wengine hapo midomo ameibutua hapo, imetoka midomo inafanya kama ya chuchunge. Wewe kasirika, lakini utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Ni bora ukubali kuchongwa, kukarabatiwa, kunyoroshwa ili unyooke, ili uyafanye mapenzi ya Mungu, uishi kwenye kusudi la Mungu. Acha mazoea kila siku ili tuweze kuona wokovu ni mpya na tunatamani kumjua Mungu.
Maisha mapya, shauku yetu na kiu yetu, njaa yetu na hamu yetu ya kumjua Mungu izidi kuongezeka kila itwapo leo. Kwa sababu hiyo, kasi ya kumtafuta Mungu na kumtaka Mungu na nguvu zake iongezeke zaidi na zaidi. Mwisho, sababu ya nne, kuendelea kushikilia matendo yetu ya kale ambayo tuliyafanya kabla hatujaokoka. Ndio maana watu wengi wanahubiri dhambi. Dhambi ni kizuizi kikubwa kinachofanya sisi kutokukua, yaani kushikilia sheria. Biblia inasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Sheria ya dhambi na mauti ilikuja kwa mkono wa Musa. Neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na kama bado wewe unafundisha sheria yenye dhambi na mauti, utaendelea kuishi katika kizuizi kitakachokufanya usikue kiroho. Kushikilia sheria ya Musa au sheria za Musa zinaturudisha nyuma na zinaturudisha nyuma, na bidii yetu ya kutaka kumjua Mungu inaanza kuondoka. Kama itakuwa bado ipo maishani mwako, kamwe hauwezi kupiga hatua ya ukuaji kiroho katika kumjua Mungu. Ni sharti ulijue neno la kweli ambaye ni Kristo, na utakapoijua kweli ambaye ni Kristo, utamjua Mungu wa kweli na utalitumia kwa usahihi mahali husika, kwa wakati husika, kwa wakati sahihi, na watu watapokea, wataona nguvu ya udhihirisho kwenye maisha yao. Petro anawaambia Wayahudi, basi wekeni mbali uovu wote na kila ila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kisha kama watoto wachanga waliozaliwa upya katika Kristo Yesu, sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ile Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema wekeni mbali uovu wote na ila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Jambo la kwanza ni kuweka kando utu wa kale. Unaona, utu wa kale ni pamoja na agano la kale. Unaweza tukachukua reference kwenye vitabu vya kale. Haimaanishi kwamba hivyo ndivyo vitakavyoleta ufunuo wa kumfunua Kristo. La hasha. Kivuli, tunaangalia kivuli kilikuwa kinasemaje. Na jambo linalofuata ni kufanya kwa bidii kutaka kumjua Mungu kwa kutamani mafundisho ya kweli yasiyochakachuliwa. Na watu wanapenda vitu vilivyochakachuliwa, kama mimi ninavyopenda maziwa ya mtindi. Mafundisho yasiyogoshiwa, mafundisho yasiyochakachuliwa humfunua Kristo katikati ya kusanyiko, ili kwa hayo yanakufanya wewe ukulie wokovu kwa kumjua Kristo Bwana ambaye ni sura yake Mungu halisi na utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yake. Mungu akubariki mwana wa Mungu, upige hatua ukue kiroho.